Na wewe mu'min ndo unaamrishwa. Qul, sema, a'udhu birabbi nnasi, nataka ulinzi mimi kwa Bwana mwenye kuwalea watu wanadamu. Rabbi bimaana ya lile jina lake Rabbul Alamin, mlezi wa viumbe wote wa ulimwenguni. Kwa hiyo huyu ndo Rabbu Nasi, Bwana mwenye kuwalea watu wanadamu, kuanzia anapoanza kuwaumba, kuwakadiria mahitaji yao, nyenzo za kila ambacho watakihitaji katika maisha yao ya duniani. Kwa hiyo yeye Mwenyezi Mungu ndiye Rabbu Nas, Bwana mlezi anayejua maslahi, mahitaji ya wale ambao wanamtegemea, kama wanamtegemea directly au indirectly, kwa sababu watu ambao hawaamini Mungu wao wanaona mambo yao yote yanakwenda kwa akili zao, elimu zao. Lakini watu ambao hawamwamini Mungu wanamtegemea Mungu kama wanajua au hawajui, lakini wanamtegemea Mungu kwa mambo yao yote. Kwa hiyo wao wanamtegemea Mungu, lakini wanajihisi kama wako huru na mambo wanayafanya wenyewe, lakini Mungu wanamtegemea. Lakini waumini wanamtegemea moja kwa moja, wanajua kwamba Mungu ndiye mkamilishaji wa mahitaji yetu yote. Maliki nasi ni Mola mfalme wa watu. Natumia neno hili au jina hili la mamlaka kwamba yeye ndiye mfalme aliyemiliki, kusimamia, kuziendesha serikali za watu wote, wanadamu wote. Yeye ndiye mfalme wao mkuu. Ilahi nasi ni Mola wa watu mwenye kukusudiwa kwa ibada. Yeye watu wote wanaoabudu, basi yeye ndiye mwenye kustahiki ibada za watu wote. Namuomba Mola huyo ulinzi min sharri alwaswasi alkhannasi, aniepushe na shari za wasiwasi wa yule muovu mwenye kurejea nyuma. Alladhi, muovu ambaye yuwaswisu fi suduri nasi, huwa anatia wasiwasi fulani katika vifua vya watu, minal jinnati wan nas. Na hawa wenye kutia wasiwasi nyoyoni mwa watu ni miongoni mwa majini na wanadamu. Kwa hiyo makhabithi wabaya wanaomshawishi mabaya mwanadamu mpaka akatoka kwenye toa ya Mola wake ni majini na wanadamu waliokuwa wabaya, mashaitani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Tafsiri ya sura hii aya yake ya kwanza inasema qul a'udhu birabbin nas. Qul a'udhu birabbin nas, ai maana yake qul ya Muhammadu. Sheikh kataja Muhammad bimaana yeye ndiye aliyekuwa akapokea huu wahai kutoka kwa Mungu, anaagizwa yeye kwa mara ya kwanza, na jambo lolote aliloagizwa mtume ni amri kwetu sisi wafuasi wake, kama ambavyo Qur'ani yenyewe inatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Nyinyi waumini mna kwa mtume wenu kiigizo kizuri sana kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Yani yeye ndo mumfanye kiigizo, lakini mtume anakuwa ni kiigizo kwa mtu miongoni mwenu anayetarajia mafanikio kwa Mwenyezi Mungu, anayetarajia kufuzu siku ya Kiyama au siku ya hisabu, na akawa anamkumbuka, anamtaja na kumuheshimu Mola wake sana. Si kwa mtu mwingine anasema yeye haelewi kama kuna Mungu, wala si kwa mtu ambaye matendo yake anayoyafanya huyafanya bila ya kutarajia kupata malipo kwa Mwenyezi Mungu siku ya hisabu. Huyu hayumo. Mtume anakuwa ni kiigizo cha kufuatwa na kuigwa kwa mtu ambaye anamuamini Mwenyezi Mungu, anatarajia kupata mafanikio akirudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yote anayoyafanya duniani anayalenga kupata maslahi yake akhera. Akiuza anauza kama Mungu wake alivyotaka, akinunua anafuata maagizo ya Mwenyezi Mungu vipi anunue, Na akiwa na makubaliano na watu anaheshimu makubaliano kama alivyoagizwa kwamba tekelezeni ahadi zenu. Kila analofanya mwanadamu la duniani halikuachiwa hivi hivi, ila lina mwongozo wake kwenye kitabu cha mwongozo. Kwa hiyo huyu ndo anayeweza kumuiga mtume, maana mtume alikuwa hafanyi mambo kibubusa, ila ana obey instructions alizopewa na Mola wake. Hata Mama Aisha radhiallahu anha alipoulizwa kuhusu tabia na mwenendo wa mtume, basi alijibu simply, kana khuluquhu alquran, tabia ya mtume ilikuwa ni Qur'an. Soma Qur'ani hivyo unavyoiona Qur'ani, basi na tabia ya mtume ndo ilikuwa hivyo. Aliloamrishwa humo yeye alikuwa anatekeleza, alilokatazwa humo yeye alikuwa analikataa na kulikataza, lililopendekezwa humo na yeye alikuwa analipenda, lililochukizwa humo yeye alikuwa analichukia. Qur'ani ilivyo ndo mtume wenu tabia yake ilivyo, na nyinyi mmuige mtume wenu, ndiye kiigizo chema kwa wanaotegemea mafanikio ya akhera. Kwa hiyo kul, amri kapewa mtume, lakini wamepewa wanaomfuata mtume. Sema ewe mu'min, sema ewe msomaji wa maneno haya, a'udhu birabbi nnasi, nataka ulinzi kwa Bwana wa watu. Sema kul, sema atasimu wa altaji, ninajifungamanisha kwa kuhitaji na ninajitegemeza, wa astajiru, na ninataka ulinzi, niwe katika ulinzi. Nani ninayemtaka anilinde? Nani ninayetegemea kwake? Birabbi nnasi, najitegemeza, nataka ulinzi na ninajitumainisha kwa Bwana aliye mlezi wa maisha ya watu. Kama kuna yoyote ambaye yeye ndiye responsible wa kuwepo kwa wanadamu hapa, anayejua mahitaji yao akawakamilishia shida zao, huyo mimi ndiye ninayetegemea na ninayeomba kwake msaada na ulinzi. Mtu ndo anafundishwa aseme hivyo, na anayefundisha ndo huyo Mungu mwenyewe anamfundisha mtu aliyeamini, sema hivi, sema hivi, sema hivi, kwamba hakuna linalotokana na akili ya mtu mwenyewe abuni kwamba ninabuni ibada hii, basi hii kwa ilivyo nzuri Mungu bila shaka ataipenda. Hapana, namna ya ibada Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye aliyependekezesha kwamba nitumikieni hivi, na akamtuma mtume awe ni demonstration kwa watu wanaotaka kumwabudu Mungu mpaka Mungu aridhike, wamfuate huyu nilivyomfundisha. Hao ndio watu ambao watanufaika na haya yanayozungumzwa humu, sio wanaojibunia mambo wenyewe kwa wenyewe kwa akili zao za kuzaliwa au elimu walizozipendelea, halafu wanayoyatenda yakawa yanapingana na anayoyataka Mungu kwenye mwongozo huu wa kitabu hichi. Kwa hiyo ninataka ulinzi, ninategemea na najiweka katika himaya ya Bwana mlezi wa watu ambao ni wanadamu. Bikhaliqi nnasi, nataka ulinzi na ninajitegemeza kwa aliyewaumba watu. Watu wana mambo mengi, watu wako wazuri na wabaya, hawanyooki wote. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa mashakani kwa hao hao watu wenzio. Kwa hiyo kama unataka salama, uwe katika ulinzi, basi mtake yule aliyewaumba, anayewamudu kuwamiliki hawa watu, akulinde na shari yao. Maana sio wote wazuri waelekevu, wengine wabaya, ni mashetani. Kwa hiyo yule ambaye anawamudu hawa ndo anayeweza akaprovide ulinzi unaotosheleza kwako. Audhu bikhaliqi nnasi, nataka ulinzi kwa aliyewaumba watu, wa murabbihim, na yule anayewalea kwa kuwakimia na kuwakidhia mahitaji yao, wa mudabbiru shuunihim, na anayewapangia mambo yao yote ni Mungu huyo. Alladhi, Mola ambaye au mlezi ambaye ahyahum, ndiye aliyewahuisha, hawakuwepo, yeye ndo ilikuwa sababu ya kuwafanya wawepo. Ahyahum, anawapa watu uhai, wa aujadahum, na yeye ndiye aliyewavumbua, hakuwamiliki kwa kuwaiba, kuwateka nyara, kawavumbua mwenyewe, minal adami, kutoka walipokuwa hawakuwepo, kawatoa pasipojulikana, akawaleta hapa duniani, na mimi ndo niko hapa duniani. Kwa hiyo namtaka huyo Bwana wa hawa watu Anilinde. Mtu anafunzwa hayo maneno kama anaona iko haja ya kuyatumia na anahisi kwamba atanufaika kwa kuyatumia, basi ayatumie hayo maneno. Huyo muumbaji mwenyewe ndiye aliyeleta agizo hili. Watu lazima watake ulinzi, maana wamekabiliwa na shari na mitihani mingi. Wa an'ama alaihim, na mlezi huyo yeye ndiye anayewaneemesha wanadamu. Yeye ndiye aliyeleta neema zote zinazoonekana na hata za siri zisizoonekana. Kwa hiyo huyo ambaye ndiye aliyewaleta hawa, akawapamba kwa kadiri alivyowapamba kwa akili, elimu na mambo mengineyo, akawamiminia neema chungu nzima, bianwai niami, kwa namna mbalimbali za neema. Basi huyo bwana huyo namuomba anipe ulinzi na shari za hawa watu viumbe wake, maana neema kawapa nyingi na wengine hulewa hizo neema, basi wakatoka katika mipaka waliowekwa na shari zao zikawa kubwa sana. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, innama khussa nnasa bidhikri, hapa kahusu kwa kutajwa kwa jina hasa, Rabbi nasi, Maliki nasi, Ilahi nasi. Kila jina miongoni mwa majina ya Mungu yaliyotumika, Rabbun, Ilahun, Malikun, limehusishwa na mwanadamu peke yake. Katajwa mtu mwanadamu. Wa in kana jallat azamatuhu, ijapokuwa huyu Mungu ambaye utukufu wake umetukuka ni mkubwa, Rabbu jamii alkhalaiq, yeye ni mlezi wa viumbe wote, sio watu peke yake. Kwa nini katajwa mtu peke yake? Wanasema wanawachuoni, katajwa mtu hapa kwenye kila jina miongoni mwa majina ya Mungu yaliyotumika, ila hali ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu sio Mola mlezi wa watu peke yao, yeye ni mlezi wa viumbe wote mpaka usubi. Anajua shida zake, mahitaji yake, na halali na njaa usubi. Anaamka akaenda na safari zake na akakadiriwa riziki zake na bwana huyo huyo mmoja mlezi. Sasa kwa nini atajwe mtu peke yake? Hii ni kwa sababu tashrifan wa takriman lahum, ni kuonyesha heshima na utukufu waliopewa wanadamu, kama Mwenyezi Mungu alivyosema kwenye aya nyingine, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Kwa hakika mwanadamu tumemkirimu sana, tumemweka katika heshima ya hali ya juu mwanadamu. Walaqad karramna bani adama, kwa hakika mwanadamu ni kiumbe tuliyemheshimu sana, tumemweka kwenye heshima ya hali ya juu, bimaana tumemtukuza. Wahamalnahum fil barri wal bahri, na sisi ndiye tunayembeba mwanadamu nchi kavu na baharini. Wewe ukipanda lile gari lako la fahari, basi Mungu ndo kakubeba wewe pale. Wewe unajiona umewini ujanja wako, elimu yako, pesa zako, Mungu wala humkumbuki, lakini wallahi safari zako zote anakubeba yeye. Ukipanda angani yeye kakubeba, ukipita majini kakubeba yeye, ardhini kakubeba yeye. Waamalnahum fil barri wal bahri, tunawabeba wanadamu kwa kuwachukua na kuwaendeshea na kuyasimamia mambo yao yaende yasiharibike katika mazingira ya nchi kavu na baharini. Warazaqnahum min at-tayyibati, na kwa hakika wanadamu tumewaruzuku katika vyakula vizuri vizuri, maana wengineo vyakula vyao ni vitu ambavyo wala havitayarishwi vyema. Ng'ombe yeye ukimfunga panapoukoka leo na kesho mrejeshee tena ukoka, habadilishi mtindo wa mapishi, akasema kila siku mijani mibichi nimechoka, niletee leo vitunguu kidogo, niunge kidogo, niachemshe. Hana hivyo ng'ombe, majani mabichi ndo resheni yake maisha yote. Akipata na maji yake ya kunywa, alhasili kashiba, katulizana roho yake. Lakini mwanadamu ana millions ya mitindo ya vyakula na mapishi. Warazaqnahum min at-tayyibati, tumewaruzuku wanadamu vyakula au riziki nzuri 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 nzuri. Wafadalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, na sisi tumewafadhilisha kwa kuwafanya ndio viumbe bora kuliko wengi miongoni mwa viumbe tuliowaumba. Hawa wanadamu wao wana fadhila zaidi, wao ni bora zaidi. Lakini je, wanashukuru hivyo? Wanajua kuwa wameheshimiwa na wao wanaithamini ile heshima waliopewa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamtaja mtu kwamba kampa neema nyingi na kamtukuza sana, lakini hiyo heshima aliyopewa kama ataimisuse, basi Hana salama.